Yes, mtazamaji wa Suma Media, na bado tuna randalanda hapa New Amaan Zanzibar. Bado tuna randalanda hapa New Amaan. Nimekutana bana na Nasoro, nilikuwa na winda, nimempata Nasoro. Sheikh Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia baraka tele kufika visiwani Zanzibar.
Kuna nini usiku usiku, mechi inachezwa kesho usiku na randalanda kwenye kuta za New Amaan.
Kwani kuna vibaya?
Hapana, sisi hatujazoea.
Ah. Mimi nilikuwa napita tu njia.
Ah, Sheikh Nasoro.
Kwani Amani sikuna njia, kuna barabara.
Una randalanda naona Sheikh Nasoro. Au ndo mambo yetu yale.
Ah, hakuna shida. Sisi tunatembea tu uwanja ni Amani kuangalia kwa sababu sisi ndio wenyeji.
Ama nataka mwazuie tena. Manake wanaluemba huko.
Ah, kwanza kwa habari za chini ya kapeti ninazo. Simba hawafanyi mazoezi hapa ya mwisho.
Simba wanafanyia wapi?
Hawafanyi mazoezi hapa ya mwisho. Kuna uwanja hapa Zanzibar ndio wanafanya mazoezi ya mwisho.
Simba hao.
Sisi tuna password zao.
Okay, ndio uko una hakiki sasa Nasoro kama watakuja kweli?
Sisi tulikuwa tunafanya hakiki. Jasusi katudanganya au kweli? Lakini mpaka majira haya tunaingia saizi bado hawajafika. Kwa hiyo jasusi anaweza akawa ukweli.
Wenyewe ni saa 2.
Tunazidi kusubiri. Hakuna shida shehe wangu. Ila mimi nakwambia hawawezi kutokea.
Hawezi.
Kutokea.
Tayari mshapandikiza vitu au?
Sisi hatujapandikiza. Sisi Simba tunachagua mchaguo gani wa kumfunga.
Nachagua.
Mchaguo gani wa kumfunga? Tupige sasa hivi, tupige mpigo wagombane au tupige mpigo wawe pamoja.
Sasa hivi mnaenda na mpigo gani sasa mliouchagua?
Huu mpigo wa kesho lazima wavurugane.
Mnawavuruga tena, mnawakoroga.
Kwa sababu sasa hivi tumeona kidogo wanaendelea kusema Mangungu mitano tena. Sasa kesho baada ya mechi kuisha, Mangungu inabidi atupishe.
Inabidi maneno Sheikh Nasoro.
Atupishe. She wangu ujue, unaona sisi tunazungumza maneno. Sio Simba anapenda kufungwa, ila analazimishwa afungwe.
Mnamlazimisha nyie.
Hakuna mtu anaopenda kufungwa, ila analazimishwa kufungwa.
Ndo kama Simba sasa.
Hapa kaja Guantanamo Bay.
Kwenu.
Yaani hapa ni machinjioni. Hakuna mwaka huu uanze kuna mtu kachukua pointi 3 kwa Yanga hapa.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo na yeye kaja kugawa pointi 3. Kwa hiyo yeye kesho anakuja kuwaaminisha Watanzania kuwa yeye ndo mgawa utamu rasmi.
Kesho anakuja kuaminisha.
Watanzania kuwa yeye ndo mgawa utamu rasmi.
Atakubali tena kugawa utamu kwa ubora ule tuliouona dhidi ya Dodoma. Vitu vinakula miamba tu.
Kama na Dodoma akaonesha ubora. Ubora wenyewe na Dodoma ndo ule. Basi watu kesho wataenda kuangalia wiki.
Kesho?
Wataenda kuangalia wiki. Kama watakuja kama walivyokuja na Dodoma, basi watu kesho wanaenda kuangalia wiki.
Sheikh Nasoro unajiamini sana Sheikh Nasoro.
She wangu mimi najiamini na quality ya wachezaji. Na Yanga ni icon ya Tanzania. Kwa sababu naizungumzia Yanga icon ya Tanzania kwa sababu Yanga ikishinda goli moja, wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari mnasema Yanga imeshuka kiwango. Yanga akishinda goli 5, utasikia watasema Yanga kanunua.
Yanga akishinda goli moja mmeshuka.
Tumeshuka kiwango.
Ukimpiga mtu chuma tano.
Akipigwa mtu chuma 5, Yanga kanunua. Sasa sisi wana Yanga tushajua kumbe sisi ni icon ya Tanzania. Kwa sababu icon hasifiwagi. Yeye anakosolewa. Hasifiwi, yeye anafanyaje?
Anakosolewa.
Anakosolewa. Ndio sisi.
Pacome mnamkosa bana.
Una uhakika?
Kwa mujibu wa afisa habari wenu Ali Shaban Kamwe, 50-50 Pacome na Prince Mpumelelo Dube aliyowakimbiza JKT Tanzania.
Sisi hapa Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu.
Nafasi ya Pacome ataweza kupanda mtu Nasoro?
Nimekuambia Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu.
Atapanda.
Sisi tumecheza na Namungo, Pacome hayupo. Tumecheza na JKT, Pacome, Yanga zote kachukua pointi.
Hayupo. Kisha kesho mimi nakucheza na Simba.
Nani?
Simba.
Kama mke wetu akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Sinene tukamala
Kama mke wetu akiwa mzima tunalala naye, akiumwa tunalala naye.
ni amchagui.
Hatuchagui. Si ushaelewa?
Ila wenyewe sasa hivi wana kauli mbiu yao, wanasema kuwa ilikuwa paka mkabe Mpanzu, sasa hivi paka wakabe watu hao watatu. Kuna Loemba, kuna Gueye, kuna Aura.
Hao walisajiliwa dirisha gani?
Dirisha dogo bado hawajaonja radha ya dabi.
Wote wana magoli mangapi mangapi?
Hawa huyu ana magoli matatu, huyu mwingine hana goli ana assist, huyu ana magoli mawili.
Sasa kawaambie Simba, Yanga wana mtu anaitwa Depu.
Yanga
Ana mtu anaitwa Depu.
Kacheza mechi 3 ana goli 5.
Wanasema Depu penalti zinambeba.
She wangu kaangalia ana goli 2 za penalti, ana goli 3 clear. Sawa? Mtu anaitwa Depu. Sura ya Depu, mwili wa Didier Drogba.
Sura?
Sura ya Depu, mwili wa Didier Drogba. Naona, naiona Depu kesho anaenda kupiga triki ya kwanza ndani ya ligi kuu.
Wewe kwa ule ukuta wa Lushain pale na mwenzake Ismail.
Naona na naona kuwa kesho Depu anaenda kupiga triki ya kwanza ndani ya Tanzania ligi kuu.
Ule ukuta umeuona, lakini ukuta wa Simba.
Ule ukuta ndembe ndembe tutaufanya tunavyotaka.
Ule ukuta
ndembe ndembe tutaufanya tunavyotaka.
Ah, Shena Soro.
Nakwambia tena ukuta ndembe ndembe tutaufanya tunavyotaka.
Ule utisha, ule ukuta hauwatishi chochote.
She wangu. Acha masiala, Pacome anacheza.
Pacome Inasemekana 50.
anacheza. Shika yangu.
Au hizo ni mind games za game.
Shika yangu.
Pacome ndani.
Pacome ndani. Namuomba mwalimu. Namuomba mwalimu. Nani watusubiri kidogo?
Nani?
Alani Okelo.
Ah, subiri.
Aingie sub.
Ah, Star boy bana. Mchezeshaji kama playmaker.
Huku tunamtaka ende Prince Dube, tunataka ende Pacome.
Sasa Dube na yenyewe na Pacome 50 kwa 50.
Wewe bwana wewe. Nisikilize mimi. Dube ana hizi?
Ana 2. Kesho hiyo.
Kesho tumuombe Mwenyezi Mungu hatuamshe salama. Mimi nawashauri mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, nawashauri kama wapo visiwani Zanzibar, wakate boti ya usiku.
Wakate Kesho hapato lalika hapa.
boti ya usiku. Kwa sababu tukienda kipindi cha kwanza, tukienda kipindi cha kwanza, baadhi ya mashabiki wa Simba hawatorudi uwanjani.
Kipindi cha kwanza tu mchezo
na kurudia tena, tukienda mapumziko kipindi cha kwanza, hatujarudi kipindi cha pili, haumuoni shabiki wa Simba uwanjani.
Ulimsikia afisa habari wao Ahmed Ali anasema kuwa mbuzi kafia kwa muuza supu.
Wao si ndio mbuzi wamekuja kufia Bogontanamu.
Ah, kumbe ni wao.
Ahmed Ali siku zote anatugeaga sisi Yanga misemo ya kuongea. Kwa hiyo sisi tunampongeza Ahmed Ali kwenda kutugea msemo mwingine. Kwa sababu hata ugawa utamu Ahmed Ali ndio alitengeneza ile jina la gawa utamu.
Na hii kafia?
Na hii kesho baada ya mechi sisi tutaendelea kuongea mbuzi kafia kwa muuza supu.
Muuza supu.
Kwa hiyo wao kuja kuangalia Yanga mnyama.
Yanga sio mnyama.
Mnyama nani?
Simba Sport.
Kwa hiyo ana maana nani kafia kwa muuza supu?
Sasa hapo sijajua.
Jibu nalo wewe, asante.
Shukrani.